Asubuhi nimekuletea story kuhusiana na mpiga picha wa Diamond Platnumz Kifesi kutangaza kwamba ameacha kazi WCB kwa sababu anahitaji kumove on na kuendelea na maisha tofauti ya kujiajiri na vile vile kumtumikia Mungu zaidi. Na aliandika waraka mrefu sana ambao nimeusoma na unaweza ukautembelea pia katika story ya chini yake. Lakini sasa kwa mujibu wa dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Esma, ni kwamba si kweli Kifesi ameacha kazi yeye mwenyewe. Diamond ndiye ambaye amemwachisha kazi, na hii ni kwa sababu ya kuingilia maisha binafsi ya bosi wake. Katika kile kinachoonekana kwamba ni comment katika posti ya Kifesi, Esma ameandika, "Acha uongo Kifesi, umefukuzwa kwa kuacha kazi kufuatilia maisha ya bosi wako. Yametushinda sie, wewe mtubaki utaweza?" Hicho ndicho ambacho Esma Platnumz amekiandika, na amemaanisha kwamba wao kama ndugu wamejaribu kusuluhisha uhusiano uliovunjika wa Zari pamoja na Diamond, lakini wameshindwa. So anasema kwamba wewe mtu baki utaweza vipi wakati sisi yametushinda. Na nikukumbushe tu kile ambacho Kifesi alikiandika hivi karibuni, na hii ni baada ya Zari kuwa amekuja hapa Tanzania na akawa amesign deal ya brand ambassador wa bidhaa ya diaper itwayo Soft Care. Kifesi aliposti katika Instagram akiandika, "Woman and a half, blaza angu Chibu. Hivi kweli ndio umekubali huyu mwanamke wa baraka uliopewa na Mungu akakupa na kafamilia kazuri aende? Du, haya bwana, akili ni nywele, kila mtu na nywele zake. As a good friend since day one who will never celebrate your downfall, nisingependa kuona unapotea in any way. Nitaendelea tu kukukumbusha na kukuombea pia akili zirejee, usije kumbuka shuka pamekucha." Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho umekisikia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.